Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Neno la Bwana. Mungu ni mwema
Kila wakati
na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Wakati nikiwa mtoto nilikuwa nikisikia zaburi hii ama sehemu nyingine zozote ambazo zinamtaja mnyama huyu ayala, nilikuwa sielewi. Alafu kichwani nilikuwa nina picha ya ndege, nilikuwa ninahisi ni ndege. Sasa naomba niwaulize na ninyi, mnamfahamu ayala? Mnamfahamu? Naona sauti zinaitikia kidogo, kimya nao nijibu. Huenda pia basi na ninyi hamfahamu kwa jinsi mnavyoitikia. Ayala ni mnyama ambaye anafanana kabisa na swala, lakini tofauti yake yeye ni mzuri zaidi. Anavutia kwa muonekano, anavutia kwa pembe zake kubwa zimepanda juu zaidi, lakini pia ana manyoya mengi zaidi. Na sifa yake nyingine ambayo nitaisema ndiyo hasa ambayo ilimtia mzaburi kuandika alichokiandika tulichokisikia hivi punde. Yeye ana harufu nzuri sana, na harufu yake inazidi kuwa nzuri kadiri anapopigwa na jua. Yaani pakiwa na kiangazi, hivi wakati wa jua kali ndio kiangazi, eh? Panapokuwa na kiangazi, akiwa huko anazunguka zunguka, kadiri jua linapompiga zaidi ndivyo anapozidi kuvutia zaidi. Na kwa sababu hiyo wanyama wengine hawana sababu yoyote ya kumtafuta, ila wanasikiliza tu harufu yake. Na mnajua kabisa wanyama wamejaliwa instinct, kuvuta harufu, kujua sasa kitu fulani kiko upande huu. Kwa hiyo akiwa huku ni rahisi wanyama wengi zaidi kujua yupo huku, kwa sababu jua likimpiga harufu yake inatoka. Sasa huyu ayala kama alivyo swala, simba, chui na wanyama wengine wanaokula nyama, inakuwa ni rahisi kumpata na kujua yuko wapi kwa kusikiliza harufu yake inapotokea. Sasa harufu yake hii inaweza kutulia pale tu anapoingia katika maji. Kwa hivyo mara nyingi yeye hataki kucheza mbali na maji, kwa sababu unajua nikipigwa na jua, harufu ikitoka kidogo, ili niwapoteze maboya wale maadui zangu wanaoniwinda, naingia kwenye maji. Nikiingia kwenye maji basi, na kama nilivyowaambia kwamba ana manyoya mengi zaidi, anapoingia kwenye maji manyoya yake yanashika maji mengi zaidi. Kwa hiyo akitoka huku nje, jua limtandike ni mpaka akauke, ndio harufu tena inaanza kutoka kidogo kidogo. Anapozidi kukauka inatoka tena, inazidi kuenea na kuzidi kuenea. Kwa sababu hiyo ndio maana mzaburi akasema kama ayala atamanivyo mito ya maji, kwa sababu anafahamu kabisa usalama wake pekee upo katika maji. Yeye mzaburi akasema, ndivyo mimi ninapokuonea shauku, e Mungu, Mungu wangu. Wapendwa wana wa Mungu, sisi kitulizo chetu, usalama wetu u katika Mungu. Kimbia popote, fanya lolote, jifiche kokote, usalama wako upo katika Mungu. Jenga ukuta wa mawe, weka fensi ya umeme, weka mlinzi wa Kimasai awe anapitapita na mtutu pale, Usalama wako upo katika Mungu. Kwa hivyo kama huyu ayala ambavyo anatambua kwamba mimi nikiwa katika jua siko salama, ila nikiwa katika maji, na kualika na wewe leo utambue usalama wako upo katika Mungu. Yeyote yule ambaye ni adui kwako, na kwa namna ya pekee kubwa la maadui yenyewe Shetani, anapokuinda na kukutafuta, kimbilio lako la pekee ni kwa Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu leo katika ibada hii ya kuabudu atujalie neema ya kutambua hilo kwamba usalama wetu pekee upo katika yeye, na kwa sababu hiyo tuwe na sababu ya kumkimbilia mara zote ili tupate usalama huo, na tusitafute usalama huo mahali kokote pale, kwa sababu itakuwa tunajidanganya wenyewe, bali tutafute usalama wetu katika huyu Mungu ambaye ametuumba na anatuhuisha wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo.